Ikashuhudiwa maandamano ambayo kimsingi yamefanyika kwa ajili ya swala hilo, lakini vile vile tukapata taarifa mbalimbali ikiwemo vifo ambavyo viliweza kuwekwa hadharani, lakini pia kukamatwa na hali nyinginezo nyingi. Sasa tuna mwandishi wetu kutokea pale nchini Kenya 94.7. Huu si mwingine ni Dennis Chisaka. Tunaungana naye sasa hivi mubashara kabisa kuweza kufahamu hasa nini ambacho kinaendelea pale nchini Kenya baada ya yote haya ambayo tumeyashuhudia yakizungumzwa. Pengine kuna taarifa mpya kuhusiana na vifo ambayo imewekwa hadharani, pengine maandamano yameendelea sasa hivi, kuna hali gani hivyo jana mpaka kuamka asubuhi hii ya leo na vitu kama hivyo. Dennis Chisaka, habari za asubuhi?
Salama sana, habari asubuhi.
Sisi tuko vizuri nchini Tanzania, tumeamka salama na mambo ni shwari kabisa. Natamani kufahamu hasa hapo nchini Kenya nini ambacho kinaendelea sasa hivi baada ya yale ambayo tumeyashuhudia kwa wiki hii. Leo kumemkaje? Vipi kuhusiana na taarifa za maandamano na pengine kuna taarifa mpya hasa kuhusiana na vifo baada ya zile ambazo tumeshuhudia mwanzoni? Karibu sana.
Asante. Na bila shaka kama ulivyosema kwamba taarifa zilizopo kwa sasa ni kwamba shughuli za kawaida zimerejea kutokana na baada ya maandamano hayo na mgomo uliokuwa wahudumu wa katika sekta ya magari ya uchukuzi. Kwa sasa shughuli zimeendelea za kawaida licha ya kuwa nauli imepandishwa maradufu, na Wakenya wameendelea kulalamika kuhusiana na swala hilo kwamba baada ya maandamano na mgomo huo wahudumu wa matatu walirejea katika barabara na shughuli zao za kawaida, lakini sasa wamepandisha nauli na kiasi kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao hawawezi kumudu nauli hiyo kama walivyokuwa wakifanya kila siku. Lakini pia wahudumu wa matatu wanasema kwamba wanapata hasara kwa sababu licha ya kuwa wamepandisha nauli, bado bei hiyo ya mafuta imesalia vile ilivyokuwa na inawapelekea wao kupata hasara katika sekta hiyo ya matatu, na wamesema kwamba waliipa serikali siku 7 ili kufanya mazungumzo na kufikia uamuzi wa kupunguza bei hiyo ya mafuta. Kwa hiyo wanasema kwamba iwapo hali hii itaendelea hivi, kwa hivyo huenda haitafika siku 7, labda Jumatatu ijayo bado tuna shughuli ya maandamano na mgomo huo inaweza kuendelea, kwa sababu wanasema kwamba wanapata hasara kubwa.
Okay. Tuliona hivi juzi bei ya mafuta hapo nchini Kenya ikitajwa kupungua kwa takriban Kenya shilling 200 na ushehe hivi na kushuka mpaka shilingi 4,500 na hivyo. Pengine hakuna ambacho kimepungua ama kimepunguza nini hasa baada ya tangazo hilo la kushushwa kwa bei ya mafuta?
Naam, kumbuka kwamba magari mengi ya uchukuzi na magari ya kibinafsi yanatumia mafuta ya petroli, na mafuta ya petroli hayakupunguzwa bei. Mafuta yaliyopunguzwa bei kwa shilingi 10 za Kenya ni mafuta ya dizeli na ikapandishwa mafuta. Mafuta ya petroli yalisalia vile yalivyokuwa na kupelekea kwamba bado hakuna kilichobadilika kufikia sasa, na ndio maana wahudumu hawa katika sekta ya matatu wanalalama kwamba mafuta ya petroli yameendelea kuwa ghali licha ya kuwa wamefanya maandamano na wamekuwa
Ya taa. Okay.
kwamba watazungumza na kuweka mikakati kuhakikisha kwamba wanapunguza. Kufikia sasa, kuanzia siku ya Jumatatu maandamano yalipoanza, bado hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo mafuta yaliyopunguzwa ni mafuta ya dizeli, na dizeli kwa mara nyingi hutumika katika viwanda na magari ya masafa marefu, lakini magari ya kawaida ya uchukuzi na magari ya kibinafsi hutumia petroli ambayo bado haijapunguzwa.
Okay. Okay, sawa. Hivi juzi nilimwona mkosoaji mkubwa wa serikali kwa sasa hivi na aliwahi kuwa makamu wa rais hapo Kenya, Rigathi Gachagua akikosoa vikali hadharani kuhusiana na sakata hilo la mafuta. Lakini nini hasa ambacho wanazungumza viongozi wa vyama vya kisiasa, na pengine kuna kauli yoyote ambayo imetolewa na Rais William Ruto?
Na kufikia sasa Rais William Ruto bado hajazungumza kwa sababu kumbuka kwamba Jumatatu maandamano haya yalipoanza alikuwa nchini Azerbaijan na amerejea hapo jana, kwa hivyo hajazungumza. Lakini wandani wa Rais William Ruto Akiwemo waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen anahoji kwamba swala hili limeingizwa ukabila kwa sababu anasema mwaka ama katika utawala wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta kulishuhudiwa ongezeko kubwa la mafuta kuzidi hali ilivyokuwa sasa, wakati ambapo kulikuwa na kule Israel na ikapelekea bei ya mafuta kupanda kama ilivyopanda kwa sasa. Lakini anasema kwamba ni kwa nini wahudumu wa matatu hawakugoma wakati huo? Ni kwa nini hakushuhudiwa maandamano wakati huo?
Okay.
Lakini wakati huu ambapo tunaelewa kwamba kuna swala la kimataifa, vita vinavyoendelea ambavyo vimesababisha kupanda kwa bei ya mafuta, sasa ndio migomo inaendelea. Kwa hivyo yeye anahisi kwamba kulingana na kauli yake kwamba swala hili limeingizwa siasa za ukabila, na wanasema kwamba ni kwa sababu wakati huo wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta watu wanaogoma ama sehemu ambayo inayogoma ni sehemu ambayo alikuwa akitokea rais huyo, lakini kwa sasa kwa sababu ni Rais William Ruto, kuna baadhi ya wanasiasa ambao hawamuungi mkono na wanatokea eneo hilo ambalo rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipokuwa akitokea, wanachochea wananchi ili kuhakikisha kwamba wanagoma kutatiza serikali na utawala wa Rais William Ruto.
Sawa, asante, nikushukuru sana Dennis Chisaka kuungana nasi kutokea Kenya, na kama kuna update yoyote basi tutarejea kwako ndugu yangu.
Na bila shaka, lakini labda tu nikiongezea ni kwamba pia kuna tishio la ugonjwa wa Ebola ambapo kufikia jana serikali bado inasisitiza kwamba hakuna tishio lolote, lakini wananchi wanaoishi katika mpaka wa kule Busia na Malaba wanahofu kwamba kumeripotiwa visa vya Ebola na vifo nchini Uganda, na kuna wananchi ambao wanafanya biashara zao huru kule katika mpaka, wanakwenda Uganda na kurejea, na hakuna vifaa vya kutosha vya kupima wananchi wanaopita katika mpaka huo kwa kila siku.
Yes.
Kwa hiyo wanahisi kwamba huenda serikali haitakaza kamba kuhakikisha kwamba wanawapima wananchi na kufuatilia kuona kwamba wale ambao wamekwenda kule na kurudi, huenda swala hilo pia ama ugonjwa huo wa Ebola ukafika nchini Kenya. Kwa hiyo wamekuwa wakirai serikali na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba wanaweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba wananchi wanaotembea katika mipaka hii, hasa wafanyabiashara, hawasambazi ugonjwa huo Ebola ambao tayari umeripotiwa nchini Uganda.
Asante, nikushukuru sana Dennis Chisaka. Haya, umesikia bana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea pale nchini Kenya, lakini pia kuripotiwa kwa Ebola huko nchini Uganda vile vile, Dennis Chisaka akitupitisha hivyo. Kwa hiyo ametupeleka pia pale moja kwa moja kwa rafiki zetu wanaotusikiliza 99.0 Kampala nchini Uganda. Na kwa sababu amegusia Uganda kama sehemu ya kuhitimisha, niliona vile vile lile sakata ambalo limekuwa likiendelea pale nchini Uganda juu ya aliyekuwa spika wa bunge anayefahamika kama Anita Among. Bwana, sasa polisi nchini Uganda pale wamekamata magari manne ya kifahari yale kutoka katika makazi ya spika huyo ambaye alikuwa zamani, sasa ikiwa ni katika eneo la Nakasero jijini Kampala. Hii ni sehemu tu ya uchunguzi zaidi kuendelea kuhusu mada yake ama madai yake yale ya ufisadi na matumizi mabaya ya madaraka. Kwa hiyo Uganda, Kenya tunaiacha kwa namna hiyo. Tukirudi hapa nitakupeleka kimataifa. Kumbuka bwana Trump ametoa kali za kwake baada ya jana tulichambua hapa kuhusiana na saa alizozitoa, lakini pia nchi za Kiarabu na zenyewe zimetaka jambo. Tunaye hapa Godfrey Mchungu kwa